Haijawahi kutoka wema wake. Haleluya. Kwenye hiyo hiyo hali ulionayo, wema wake bado unaendelea, unaendelea kuishi, unaendelea kutawala. Haleluya. Na hicho ndo kitu ambacho tunajua na tuna ujasiri nacho kwamba hata wakati wa machozi yeye ni mwema, wakati wa kucheka yeye ni mwema, wakati wa kulia yeye ni mwema. Huu ni ujasiri tulionao. Haleluya.
Woo!
Hey. Hata sasa ni mwema. Tunapolia bado ni mwema. Oh, tunapocheka yeye ni mwema. Woo! Hallelujah. Yeye ni mwema. Ah, hujanisikia vizuri? Wakati mgumu bado ni mwema. Oh, ukifeli bado yeye ni mwema. Wakati wa kucheka yeye ni mwema. Oh, ni mwema, ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema, mwema, yeye ni mwema. Ah, sijakusikia bado ukideclare. Yeye ni mwema, ni mwema, mwema, yeye ni mwema. Nataka nikimsikia mtu mmoja akielewa hichi anachosema. Hajawahi kuwa mbaya. Ninachojua ni mwema. Haijalishi circumstance, haijalishi hali unayopitia, ni mwema. Wewe, wewe ni mwema, ni mwema. Yeye ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Nabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Nabariki Afrika, nabariki Afrika, nabariki watoto wa Afrika. Ninaibariki Tanzania, nadumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Nina ibariki Tanzania na watu wake, nabariki Tanzania, nabariki Tanzania, nabariki watoto wa Tanzania.
Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, ni mwaminifu sana. Tunakushukuru kwa sababu wewe umetubariki kuwa ndani ya Tanzania. Tunasema asante kwa sababu umetupa nchi iliyo njema sana, nchi yenye kupendeza na tunaipenda. Nasi tunakushukuru kwa sababu ya hiyo. Tunasema asante kwa sababu Tanzania yetu iko salama sana, pamoja na viongozi wake wa ngazi zote na wananchi wake na majirani zake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla haujaketi, tafadhali kama kuna nafasi iko mbele yako, songa mbele ndipo uweze kuketi. Haitopendeza sana ukakaa wakati kuna siti ziko wazi mbele yako. Tafadhali piga hatua kadhaa mbele. Naona kuna watu wamekaa na siti bado ziko mbele wazi. Tafadhali naomba tusogee. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Nakushukuru wewe ambaye umekubali kuwa mtii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Habari ya asubuhi. Mgeukie jirani yako, mwambie habari ya asubuhi. Mwambie nilikumisi sana Bwana. Tokea Jumapili iliyopita ni mbali sana. Mwambie umependeza sana na nimefurahi kukuona. Amen. Basi bila kuchukua muda mwingi nimkaribishe mnenaji wa leo ambaye tutamsikia Kristo kupitia kinywa chake. Karibu sana Pastor David, makofi mengi sana wakati pastor anafika mahali hapa.
Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hebu msalimie jirani yako, mwambie wewe ni baraka sana. Mwambie tena wewe ni baraka sana. Haleluya.
Nimefurahi kumuona Chumvi ya Ulimwengu. Amen. Alafu amenitumia ujumbe leo asubuhi na mapema. Umekuwa na nguvu sana kwangu leo. Haleluya. Haleluya. Nina kitu fulani natamani tukakizungumze. Amen. Tuseme maturity. Kiswahili yake ni nini? Kukua, kukua. Haleluya. Maturity. Mimi nimegundua kitu kimoja wakati nilikuwa ninasoma kitabu cha Wakorinto. Nikasoma Korinto 13, kuna mambo nimegundua kwenye Biblia yanahitaji matured person. Yanahitaji mtu aliyekuwa. Alafu nikagundua wakati mwingine hizi changamoto zinazotokea na mbio nyingi na fujo nyingi zinazotokea hapo ulimwenguni, pia changamoto yake ni kwa sababu ya kukua, maturity. Ninaomba nitumie neno maturity badala ya kukua. Naliona maturity ndio linakaa lina test ya kile ambacho natamani kukizungumza. Amen. Hallelujah. Kuna mambo mengi ambayo nianzie siku moja baba alikuwa anazungumza, nimewamisi baba na mama wa Neema. Mungu amewabariki sana na nimefurahi sana. Amen. Kuna kitu kimoja alikizungumza siku moja, alikuwa anasema usi. Hata Pastor Eric anapenda kuzungumza sana. Usi ni lugha ya watoto. Nitatumia muda mfupi, lakini kuna jambo natamani sana nilizungumzishe. Amen. Usi ni lugha ya watoto wadogo. Sasa nikagundua kwamba wakati mwingine kuna mambo yanaweza asitokee kwenye maisha yetu, au kuna mambo yanaweza yakatokea kwenye maisha yetu kwa sababu hatujawa matured. Level ya maturity inaamua nini upokee na nini useme. Maturity inakuamulisha wewe ukae na nani. Maturity au ukuaji unakupa mtu. Unajua, kwa mfano sasa hivi mimi hatuwezi kukaa mimi labda au amekaa Chumvi, amekaa na mama wa Neema, amekaa na dada Mary, alafu akaja mtoto wa darasa la 6 naye amekaa pale kwenye hicho kikao anasema na mimi nataka nizungumze. Mnanielewa eh? Kwa nini? Kwa sababu maturity inakutenganisha, inakupa watu, inakupa jamii ya kuzungumza. Kwa sababu level ya maturity unaoongea ndio level ya watu utakaokuwa nao. Kuna mambo hautapewa kwa sababu sio kwa sababu hustahili, ila kwa sababu hujakuwa. Lakini kuna mambo hauwezi kutoa ni kwa sababu haujakuwa. Haleluya. Haleluya. Na hii imekuwa ni challenge, imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu idadi kubwa ya watoto wa Mungu wengi tumekuwa ni watu ambao wanao, sijui nilisemaje hili neno, ni watu ambao wamekuwa wakitembea kama watoto wachanga wakisubiri mtu mzima awasaidie kuwaongoza. Kwa hiyo wamelemaa kwenye hilo eneo kwamba mimi bila baba siwezi. Baba amesema. Nabii akisema kesho nataka niwaambie mkila mafuta haya uzao wenu unakombolewa. Wanasema neno la baba. Wangapi wamekusikia hiyo? Wanasema neno la baba. Baba amesema. Ninaogopa kwenda kinyume na baba. Kwa namna kibinadamu inaleta heshima kwamba wewe ni mnyenyekevu sana. Lakini kwa namna ya kimungu inakufanya kuwa unmatured.
Unaonekana bado uko mchanga. Kwa sababu mpaka siku itakapofika ambapo baba atasema sasa na wewe leo emsema nikusikie. Naye baba amekaa mahali alafu anasikia mwanaye anazungumza. Ni kilio cha mzee wa neema kila siku anatamani watoto wa Mungu tuzungumze maneno. Haleluya. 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 Sasa ngoja nikuoneshe kitu. Kiwango cha ukuaji ulionao kinaleta tafsiri ya kiwango cha neema ya ufahamu wa neno la Kristo ulilonalo. Kwa sababu kitu kinachokupa kukua ni neno la Kristo. Hapo ulimwenguni yapo maneno mengi sana, lakini ni neno la Kristo linalokufanya wewe kukua, linalokufanya wewe kubadilika, linalokufanya wewe kuongezeka, linakufanya utokee kuwa mtu fulani ambaye unafanana kabisa, linakukamilisha kuwa halisi kabisa kama Mungu alivyo. Neno la Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa Wakorinto, hebu tuangalie hapa, nikuoneshe kitu. Wakorinto wa kwanza 13. Nitaanzia mstari wa kwanza. Tutasoma hapa chini. Nitakuwa hapa tu, alafu tutamalizia hapa. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Haleluya. Mimi kuna kitu hapa nilikuwa najaribu kiangalia. Hebu tuangalie pamoja. Anasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu alafu na za malaika, kwamba kuna mahali unaweza ukavuka level ya kunena lugha za malaika na wanadamu, yani ukavuka kwenye hiyo hatua, lakini bado haionyeshi matured ulionayo, haionyeshi kwamba wewe ndio umekuwa, japo unaweza kunena kwa lugha za malaika na za binadamu. Lakini hapa anasema hivi, ukikosa kitu katika hiyo uwezo wa kunena, ukakosa kitu kinaitwa upendo, anasema umekuwa kama shaba iliao na upatu vumao. Mstari wa pili anasema hivi, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, sema siri zote. Hivi unaona kama ni level fulani ya juu, alafu Mungu angalia anavyoipinga hapa mbele. Anasema nijapo kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Hata ukafika kwenye level fulani ya utimilifu wa kufahamu, hapa anasema kujua siri zote, ujapokuwa na unabii ambao unaweza kukwambia Pastor Eric, leo ulitoka hapa ukapita sehemu fulani ukakutana na mtu mmoja ukazungumza naye, alikuwa anaitwa fulani, si ndio? Na nyumbani kwako mlango umegeukia kulia, kushoto hapo unapangaga viatu na cha kwanza ni cha njano, ni go deeper. Haleluya. Japokuwa nina uwezo wa unabii kiasi kikubwa kiasi hicho, lakini katika hayo yote hayataki kukupa wewe wasiwasi, yani yakakushtua. Kuna mtu anashtuka kwa sababu anaambiwa wewe jina lako ni fulani, mzee wako ni fulani, wewe ulizaliwa kijiji fulani. Anashtuka sana, alafu inamchanganya sana, alafu inampa anajiona yeye ni mdogo sana, alafu anamuona yule kama ni mtu wa ajabu sana, mkubwa, kwa sababu amemwambia mambo yake, anashangaa, alafu ndo anamkubali kwa sababu inawezekana huyu ndiye. Kwa chochote anachosema, hata akiniambia jana aliniambia jina langu, leo ameniambia la mtoto wangu, amenitajia na miaka, hata akiniambia ninywe petroli nitakunywa, kwa sababu nimeona mbona ananiambia. Lakini Kristo anasema hata ukiwa na unabii na kujua siri zote ambazo mwanadamu hazijui, wewe ukazijua siri zote, kuna level fulani unaweza ukaifikia kama umekosa kitu fulani, pendo la Mungu.
Anasema wewe si kitu. Unaona ambavyo Mungu anataja vitu vizito sana, alafu anajaribu kukompea, kuonesha kwamba katika hivi vitu vikubwa vyote vizito kwa namna ya kibinadamu, hivi mimi sivioni. Kuna kitu ambacho kinatafsiri ukuaji wa huyu mtu. Yaani ile level ambayo utasema hakika ninamuona. Kuna jambo moja tu linaloonyesha uwezo, maturity, ukuaji wa huyu mtu ambaye naweza nikamuona. Sio haya mambo. Ngoja uone mstari wa 3 alafu nitakwambia kitu. Anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini. Sema mali zangu zote. Alafu anasema tena nikijitoa mwili wangu niungue moto. Mungu kuna mambo anazungumza makubwa sana. Kwamba hivi mimi nikijichoma moto kwa ajili ya Pastor Eric, kwa ajili ya chumvi, nikakubali niteketee. Yaani nikakubali kabisa naungua kabisa kwa ajili ya Pastor. Mungu anasema haoni hilo. Hata hilo halitambui. Mimi nataka nimwambie anayetazama, yeye ni mtu mkuu sana. Sana sana. Kuna mambo ambayo kama nilivyosema mwanzo yanaweza yakatupa tafsiri kwenye maisha yetu, ni kwa sababu hatujajua au hatujawa matured au hatujakuwa. Na kukua kwetu hakutokani tu kwamba tumsubiri Mungu atufanye tukue, ila sisi tunakuwa katika neno la Kristo. Kumjua Mungu. Ukijitafuta kwa Mungu, yani ukamjua tu yule Mungu, unajikuta. Ukikaa tu ukamtazama Kristo, ukatafuta pale kuyajua yale maarifa yake, unashangaa unatokea kuwa mtu fulani hivi ambaye ulikuwa kwenye akili ya Mungu. Kuna namna tumesikia sana maneno ya wanadamu, alafu tumetokea kwenye akili zao. Wao wanasema haya, wanakupanga hapa, wanakutengeneza hivi, wanakutengeneza hivi, alafu unatokea mtu ambao wao walimtaka. Haleluya. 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 Mimi nataka nikwambie kuna uwezo ambao sisi tunao watoto wa Mungu. Na upendaga sana mstari anasema Yohana 1, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Hivi wangapi wanaamini wao wamekuwa wana wa Mungu? Haleluya. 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 Kuna neema ya uwezo ulionao. Kabla hujafanyika kuwa mwana, Mungu alikupa uwezo ili ufanyike kuwa mwana. Ndani yako unao uwezo. Emsema ndani yangu ninao uwezo. Vijana, Bwana asifiwe. Ndani yako unao uwezo. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa na fikra, vijana tunaweza kuwa na fikra hazipanuki katika upana wake, ni kwa sababu hatujatambua tu ndani yetu tunao uwezo. Haleluya. Emsema ndani yangu ninao uwezo. Yaani wewe tangu ambako ulijua tu hiyo maarifa, akili yako imebadilika. Haipo hivyo ambavyo ilikuwepo mwanzo kabisa. Level ya ufahamu wako ni mpana sana. Kimo cha akili yako ni kipana sana. Wewe unaweza ukafanya makubwa kwa sababu ndani yako yupo Mungu. Alafu kwa sababu wewe umefanyika kuwa mwana, Mungu alikupa uwezo wa kufanyika nani? Mwana. Haleluya. Sasa anasema hata kama nikijichoma moto. Angalia anachokisema. Nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Haleluya. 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 Tena nikitoa mali zangu zote, nikitoa mwili wangu niungue moto. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikutolee mfano uone kitu fulani hivi. Mungu wakati mwingine hatupi tunachokiomba. Haleluya.
Haleluya. Wakati mwingine Mungu hatupi tunachokiomba tu, ila anatupa kitu ambacho tunaweza kukimanage. Kitu ambacho tunaweza kukimanage, kukimudu, kutokana na kiwango cha maturity tulionayo na kukua kwetu. Wakati mwingine Mungu anaweza kasema huyu mtu nikimpa hiki ndo ninampoteza. Kwa Mungu anachoona anasema ubaki hapa mpaka utakapokuwa. Haleluya. Nilisema siku moja kuna rafiki yangu ambaye yeye alikuwa anatamani sana kwenda nje ya nchi. Nilisema siku moja hapa, ngoja nirudie ushuhuda. Haleluya. Yeye alikuwa anapenda sana kwenda kusoma nje ya nchi. Alikuwa anapenda sana sana. Lakini yeye alikuwa na changamoto moja. Alikuwa akiona wadada weupe kwake ni changamoto. Yaani akiona wadada weupe, yani ni tatizo kabisa. Yaani anachanganyikiwa kabisa kabisa, ana lose control. Mimi niligundua hicho kitu baada ya tulienda sehemu fulani, na mimi nikamwambia tu tuende ni kwenye hizi ibada tunakushiriki. Lakini alipokutana na mdada weupe, mimi nilipewa malalamiko kwamba amesha wa approach. Sasa wananifuata, alafu yeye hajui, ana lose control hata kwa approach hawezi ku approach kistaarabu. Haleluya. Kwa hiyo moja kitu ambacho kilimpa changamoto ilikuwa ni hicho. Sasa angalia kilichotokea. Moyoni mwake anamwambia Mungu, ninaomba nikasome nje ya nchi. Yaani anamwambia naomba niende Marekani, aende South Africa, kule kwenye wazungu. Weupe wa hapa wa Afrika wanamsumbua. Sasa anataka Mungu ampeleke South Africa kabisa pale kwa wazungu. Kwa hiyo ni ombi lake, anamwambia Mungu ninaomba niende pale. Lakini anasema mimi naomba lakini sipati. Ananiambia, akanishirikisha na mimi bana, hebu tuingie kwenye maombi. Sasa nikamwambia niambie shida ni nini? Akaniambia mimi nataka niende nje. Ndio nikamwambia hivi, wewe tatizo lilonalo weupe wa hapa hapa Mbagala, humu humu Uswahilini, wanakusumbua kiasi kwamba unapambana na hiyo hali. Yeye alikuwa ni mlokole sana sana. Kwa hiyo alikuwa anafunga tatu kavu kuikataa hiyo roho. Haleluya. Wangapi tunafunga tatu kavu hapa? Haleluya. Anaikemea hiyo roho ili mwachie. Lakini alisahau tu kujua kwamba hata hicho anachokifanya hakimsaidii. Hata na kufunga kote hakumsaidii. Sasa nikamwambia wewe unataka kwenda sasa kule ambako sasa ndo hapo sasa wazungu wamezaliwa, ndo hivyo wamezaliwa wazungu sasa. Nikamwambia unafikiri wewe ukienda, tuachane na masuala ya Mungu, hata mimi ningekuwa ndo natoa ruhusa hiyo, nisingekupa. Yaani kama mimi ndo ningekuwa na saini, nisingekuruhusu kwa sababu wewe ni rafiki yangu, unaenda kule si ndo nakupoteza. Haleluya. Nikamwambia hivi, wakati mwingine Mungu hakupi kwa sababu pia hujakuwa. Kuna wakati sehemu Biblia inasema mtoto akiwa mdogo mali zake huwa zinatunzwa na mtu mwingine mpaka atakapofanyaje? Atakapokuwa. Natamani sana, natamani sana vijana tuielewe hiki. Natamani sana sana. Wakati mwingine tuna vijana, nasema vijana kwa sababu tuna mawazo mapana. Nataka nije ninunue ndege, nataka nije kuwa na kampuni kubwa, nataka nije kuwa na, lakini kule kufika wakati mwingine kunahitaji maturity. Kunahitaji ambavyo wewe umekuwa katika Mungu, kwamba hivyo vitu navyo unaweza kuvitawala. Mimi nimekuwa najifunza sana kwa mama wa Neema toka siku ya kwanza nimeingia. Ni mama ambaye ana majukumu mazito nilivyokuja kufuatilia kuliko ninapomuona. Amekuwa very available katika nyumba ya Mungu. Yaani kwenye nyumba ya Mungu, yani yuko very available kana kwamba ni mtu ambaye hana jukumu lolote. Lakini nimekuja kugundua ni very busy akitoka kwenye hilo geti la kanisa hapo. Very busy.
Jana nimesikia nilikuwa na kina Neema, wakaniambia lugha moja nikacheka sana. Akasema, "Alafu kwanza unajua walikuwa wanabishana kuhusu simu. Mimi nimpe chukua simu hizo." Akasema, "Sasa hivi kwanza mama wa Neema amesharudi, sasa hivi ameanza kupatikana." Yaani ameanza kupatikana kwenye simu. Ha, nikasema kwamba kwani alikuwa hapatikani? Akasema alikuwa hapatikani, alikuwa hayupo. Sasa hivi anaanza kupatikana. Nikaipenda sana. Nikamwambia, wow. Lakini mbona huku yuko very available? Yaani hicho kitu kinanitesa. Lakini vijana sasa ni busy sana. Hatukamatiki popote, lakini ndo hatuna majukumu. Hatuna jukumu hata, lakini ndo tunazuru busy. Bwana toa kiti cha pasta kiti, naomba ruhusa, naomba ruhusa, naomba ruhusa, naomba ruhusa, naomba. Lakini ukimwangalia anapoenda hamna hata 500 haingizi. Busy. Hivi kweli for nothing. Amen. Hichi kitu kweli unafikiri Mungu atakuruhusu wewe leo umiliki hata kampuni ndogo? Kwamba wewe hauna kitu ndo busy. Kweli ndo atakwambia sasa hivi nakupa uanze kwenda Dubai kuchukua mizigo. Kweli ndo atakuruhusu kwa namna hii? Mimi nataka nikwambie wakati mwingine vijana tunajichelewesha. Ni kwa sababu hatumfanyi kumwaminisha Mungu kwamba we are matured enough. Kwamba mama au baba sasa hivi nimekuwa. Mimi ninaweza kujisimamia. Ninaweza kwenda kutafuta familia. Baba aseme okay, sasa hivi ruksa. Sasa hivi nakuamini, naweza nikakwambia chukua gari nenda kanifuatie kitu fulani Morogoro. Kama ambavyo baba alisema wa Neema kwa mwanzoni nilikuwa naomba gari niende, walikuwa wanamnyima. Babake alikuwa muamini. Lakini sasa hivi ana magari zaidi ya 10. Na hamuulizi kwamba unaenda wapi au usiende kwa anaenda yeye mwenyewe. Kwa sababu amefika level ya maturity. Narudia tena, maturity yetu, ukuaji wetu utatufanya tuonane na nani. Kuna level ya ukuaji wetu itatulimit kuongea na baadhi ya watu. Hautaweza kukaa meza moja na baadhi ya watu mpaka utakapofika level fulani ya ukuaji. Hautaweza Mungu kukutanisha kwenye biashara na baadhi ya watu mpaka utakapofika kwenye level fulani ya ukuaji. Hautaweza kukutana ukaongea na baadhi ya watu kwa sababu maongezi yako level ya maturity unayo hawezi kuongea sawa na wale wanavyoongea. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anakupa kitu ambacho unaweza. Ngoja nikuoneshe hichi kitu. Kwa mfano kwenye chumba hichi. Haleluya. Namalizia na hichi kitu. Kwenye chumba hichi hapa pana mama anajifungua. Kuna mama. Lakini kwenye chumba hichi hapa kuna mtoto ambaye ana miaka 3. Amen. Sasa sio kwa sababu na mimi ni daktari natolea mifano hospitali hospitali, mtanivumilia. Amen. Sina mifano mingine. Kwa hiyo kwenye hichi chumba kama atakutana na mwanaume saa 2 asubuhi, amen, tunategemea anaweza kapata mimba, si ndio hivyo? Lakini huyu mtoto wa miaka 2 kama atakutana na mwanaume anaweza kapata ujauzito. Kwa nini? Asante. Bado hajafanyaje? Kwa hiyo huyu asilalamike kwamba kwa nini mimi sipati nini? Mimba. Yaani anaweza kafunga kwenye sheria sasa. Tunalazimishwa kufunga. Tunalazimishwa kuongeza idadi ya maombi. Tunalazimishwa kukesha kwenye kwenda kuombewa. Tunatafuta muombezi yuko wapi? Tutanyoshwa mafuta kwamba kwa nini sipati nini? Lakini kumbe ni mtoto wa miaka mingapi? 2. Ovulation period yake bado haipo. Anawezaje akapata mimba? Kwa hiyo huyu ambacho anafanya itabidi subiri mpaka afanyaje? Akue. Kwa hiyo siku muda unapoenda, ikitokea huyu ameshapata ujauzito, anafurahi, amejifungua, huyu huku bado anaendelea kusubiri. Haleluya. Kinachotakiwa sio kumwambia aongeze idadi ya maombi au aongeze kufunga. Haleluya.
Anahitaji kulijua neno ili akue. Anahitaji kumjua Kristo ili afanyaje? Akue. Anahitaji kuyatafuta maneno, ayatafute maneno, ayatafute maneno. Kama ni kwenye TV cha kipindi cha Top Plus, saa ya neema, ayasikilize maneno mpaka ambapo atakuwa, ili mimba yake iweze kufanyaje? Kutunga. Haleluya. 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 Sasa upendo huvumilia, hufadhili. Alafu upendo hausudu, upendo utakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo nabii utabatilika. Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Haleluya. Haleluya. Kuna baadhi ya vitu, nimalize na kusema hichi kitu. Kuna baadhi ya vitu vinahitaji sisi tukue. Haleluya. Ninakuombea Mungu na ninatamani iwe ni kiu yangu. Mungu akuwekee shauku ya kutamani kuyasikia maneno yake. Kutamani kusikia maneno ya Mungu. Amen. Haleluya. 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 Natamani kiu yangu uwe ni mtu ambaye una kiu ya kutamani kuendelea kuyasikia maneno ya Kristo. Mimi najisikia raha sana kuyasikia maneno ya Kristo. Wanaotazama, natamani kuambia wawe na shauku, uwe na shauku ya kutamani kuyasikia maneno ya kweli ya Kristo. Yatakufanya ukue, na katika kukua kwako kuna vitu vyako vingi vimekaa vinasubiri mpaka utakapokuwa matured. Haleluya. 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 Neema ya Kristo imekutosha sana sana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Robi, neema ya Mungu imekutosha sana sana sana. Na huwezi ukatenganisha neema ya Kristo na maisha yetu. Hatuwezi kuitenganisha neema ya Kristo na maisha yetu. Yeye ni mwema kwenye maisha yetu. Alafu anatuwazia mema siku zote. Wema wa Mungu unakuwazia siku zote kwenye maisha yako. Neema ya Mungu inakuwazia mema sana kwenye maisha yako. Haleluya. Naomba nimalizie na mstari huu hapa. Nimeusikia tu umekuja tu ndani yangu hapa. Haleluya.
Kitabu cha Yohana 3:11. Biblia inasema hivi: amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Haleluya. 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 Mstari wa 16, akawaambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. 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 Mungu amekupenda. Wewe umependwa na Mungu. Amen. Umependwa na Mungu. Umependwa na Mungu. Mwambie jirani yako umependwa na Mungu. Mwambie jirani yako tena umependwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Wakati nataka nije nimkaribishe pastor. Roho wa uzima. Roho wa uzima. Roho wa uzima akatupe kukua zaidi katika kumjua yeye. Mimi ni shauku yangu, natamani nimjue yeye siku zote. Nimeongea hili neno katika maturity nikiwa natamani sana kama kanisa tutakuwa matured. Hautalazimishwa kufanya jambo, hautasukumwa kutenda jambo. Zaidi tumjue yeye siku zote. Ni kiu yangu, natamani sana tumjue yeye Kristo, tumjue yeye siku zote. Zaidi, zaidi ni kufahamu Yesu, zaidi ni kufahamu Yesu, zaidi, zaidi, zaidi ni mfahamu Yesu, zaidi ni mfahamu Yesu. Biblia inasema ukimjua yeye, takeni kumjua Mungu mkawe na amani. Mjueni sana Mungu, mjueni sana Mungu.
Kuna mambo yapo, lakini kanisa limepoteza uhalisia wake hapa Tanzania, hapa duniani. Moja kitu ambacho linapoteza uhalisia ni kwa sababu pia tumekosa ile maturity, watu kumfahamu Mungu halisi, kuyajua maneno halisi. Bado watu wanatembea kwenye vifungo vya sheria, ila ni kwa neema ya Kristo, ni kwa neema tu ya Kristo. Hem, tukamwambie tena wimbo huu. Zaidi, zaidi ni kufahamu Yesu, zaidi ni kufahamu Yesu, zaidi. Tumwambie Bwana wote kwa pamoja, zaidi, zaidi ni kufahamu Yesu, zaidi ni kufahamu Yesu. Sema tena kwa sauti yako, zaidi, zaidi, zaidi ni kufahamu Yesu, zaidi ni kufahamu Yesu. Ni kwa neno lake tu, ukimjua yeye hautapotea. Sema zaidi,
Zaidi, zaidi nikufahamu Yesu,
zaidi ni ukimjua yeye unakuwa huru. Maana anasema mtaifahamu kweli, mtaijua kweli, mtaijua kweli zaidi, mtaijua kweli na ile kweli itatuweka huru katika kiwango.
zaidi nikufahamu Yesu, zaidi, zaidi, zaidi nikufahamu Yesu,
Oh, zaidi ni kufahamu
zaidi nikufahamu Yesu,
zaidi, nisaidie Bwana Yesu, zaidi ni kufahamu
zaidi, zaidi, zaidi nikufahamu Yesu, zaidi nikufahamu Yesu,
zaidi, ni kufahamu, hey, zaidi nifahamu neema yako, zaidi nikufahamu.
zaidi, zaidi, zaidi nikufahamu Yesu,
Saidia moyo wangu nikufahamu Yesu, saidia ufahamu wangu Yesu, zaidi, zaidi, hey, nilifahamu pendo lako, nikufahamu
zaidi nikufahamu Yesu, zaidi, zaidi, zaidi nikufahamu Yesu, zaidi nikufahamu Yesu,
zaidi, nikufahamu zaidi. Sema tena zaidi,
zaidi, zaidi, zaidi nikufahamu Yesu, zaidi Yesu.
yes. Shangilia Yesu makofi mengi. Biblia inasema watu wake yeye wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wakati mwingine shetani hahusiki kwenye maisha yetu. Shetani hana nafasi. Ila nataka nimalizie kwa kusema hivi, popote ambapo utakuta hapajakaa sawa, pana ukosefu wa kumjua Mungu, pana ukosefu wa maarifa. Kama ni ofisini, ukiona kuna mambo hayaendi sawa, kuna maarifa hayajatumika. Ukiona ni katika upigaji wa vyombo, ukiona havijakaa sawa, kuna maarifa. Ukiona kama ni kwenye gari mtu anaendesha tofauti na ambavyo ni kawaida, kuna maarifa Mahali popote ambapo maarifa yakiwa hayapo, pana uharibifu. Pana uharibifu. Ni kiu yangu sana tutamani kumfahamu Mungu, tuyatamani maarifa ya Mungu. Asubuhi ya leo nimekukumbusha kuhusu kumfahamu Mungu ili tukue. Maarifa yakiongezeka, hatutayumbishwa.
Yesu akasema nyakati hizo watakuja watu wengi wakinena maneno ya kwao, lakini anawahitaji tu watu wenye maarifa ya neema ya Kristo ili ubaki salama. Amen. Pastor Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaendelea kusimama kwa sababu tunaingia kwenye session ya prayer. Naomba tusimame wote. Na nasikia sana kuomba kwa ajili ya kanisa. Let us pray for the church. Ombea mwili wa Kristo Tanzania. Omba kwa ajili ya mwili wa Kristo Tanzania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Ya, nasikia omba kwa ajili ya mwili wa Kristo Tanzania. Sijui niiweke vipi, lakini Yesu alisema juu ya mwamba huu malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Katika tunapoingia kwenye prayer, tuna pray about the church, tunaomba kwa ajili ya kanisa. Nataka tu confess hichi kitu, tukiri hichi kitu. Ni kitu ambacho kipo, kina exist, wala Bwana Yesu si mwongo, wala hakuwa anasema kwa bahati mbaya. Lakini omba pia Kristo azidi kufunuliwa. Kristo azidi kufunuliwa katika mwili wa Kristo. Kwa sababu yako mambo mengi sana yanaendelea kwa sababu tu ya kutokuwa na ufahamu, kwa sababu ya kukosa maarifa halisi ya Kristo. Wako watu wengi very innocent, lakini leo hii wamefanywa mateka, wamefanywa watumwa isivyo kawaida. Wewe ambaye umepata neema ya kuifahamu kweli, unaweza usione hii issue iko serious kiasi gani, lakini trust me, kuna watu wamefilisiwa in the name of Jesus. Kuna familia leo zimesambaratika kwa sababu kuna watu ambao kiuhalisia wanafananishwa na mbwa mwitu waliojivika mavazi ya kondoo. Wamefanikiwa kuwa na influence kubwa ya kukusanya watu, na kwa sababu wana uwezo wa kufanya vitu viwili vitatu, wana take advantage ya Watanzania wengi ambao bado kweli hawajawa na ufahamu nayo kisawasawa. Kwa hiyo let us pray for the church. Omba kwa ajili ya kanisa, omba kweli ya Kristo izidi kufunuliwa. Lakini Paulo kuna mahali alizungumza akasema, katika mambo yote ninashinda zaidi ya kushinda.
Yes.
Paulo alikuwa anazungumzia hali kuwa anakutana nayo ya udhia na mateso kwa ajili ya Injili, lakini alisema katika mambo yote ninashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu sio kwa majeshi, it's not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord. Ni kwa sababu ya Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho wa neema, Roho wa kweli, Roho atiaye uzima.
Kaya bosila mamanda ya wasi. Ha. Kwa sababu tunaye Roho. Tunao hakika wa ushindi kama kanisa. Tunayo hakika ya ushindi kama kanisa. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
wala ni kwa Roho la baba baba.
Mtakatifu.
Si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala ni kwa Roho. Roho. One more time. Yes, si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kanisa linao ushindi. One more time. Yes, si kwa majeshi shatelebo wala silaha,
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
ni kwa Roho. Ketere mandololobo sindereba. Yes, si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
ye wala silaha, by the Spirit of the Lord. Katayabo sendelebo. Ye nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
keterebo satalaba kwa jina keterebo satayaba.
kwa jina la Bwana Yesu.
Ye nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
rakasatala mandorobo shetelebo kotaraba.
kwa jina la Bwana Yesu.
One more time. Ye nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
kokorebo shatalaba. Ah, reko sendele mashatalaba.
kwa jina la Bwana Yesu.
Rikorandalabo setele mondaraba. Ye nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
ketere monda katayabo. Riko setere mashatalabo sanda.
kwa jina la Bwana Yesu.
Keterebo senderebo. Rabo setere monderebo sekerebo. Katayaba.
Nguvu za giza zimeshindwa
Maketere mondolo sekerebo. Rikasatala mandalobo. Kendala baba baba baba.
kwa jina la Bwana Yesu.
Reko sete. Rabo sikabo. Rekakakaya baba baba sheterebo.
Yes.
Rakasanda labokota.
Nguvu za giza zimeshindwa
Reko seterebo. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Bwana Yesu.
Ah. Eremandolobo sekerebo. One more time. Nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zimeshindwa, zimeshindwa. Katelebo sikaya mandolobo shatalaba. Naomba kila mtu asinyamaze, tamka, tamka, omba, pray. Usiwe silent, usiwe silent. Wewe ndio hilo kanisa, wewe ndio hilo kanisa, wewe ndio hilo kanisa. Zungumza, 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 sema. Ah, setele mandorobo. Kataya bashente.
Marako zele korasita la mando. Karabasitele mandoro shaka. Ikozanda barato lobose. Akarindelele sokokota. Makorasitele mandolobo. Zirabo siendelelebo. Bakotele mandarabashata. Leko sentere makurandalaba. Makatayabo. Rekasatayaba. Ketele mandolobo. Katika jina la Yesu Kristo. Shetere basandalaba. Reketele mandolobo. Rekasatayaba. Maketele mandolobo. Keterebo sayabandolobo sika. Ketele mandalaba. Kila silaha ya giza, kila silaha ya giza inayofanywa kinyume na kanisa haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila silaha ya giza, kila silaha ya giza na kila elimu iliyo kinyume na elimu ya Mungu, kila elimu iliyo kinyume na elimu ya Kristo haitafanikiwa ndani ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kanisa limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo. Malango ya kuzimu hayataliweza, malango ya kuzimu hayataliweza. Ketele basete kataya mandolobo reko setele mandorobo. Kila wakala wa giza, kila utendaji wa adui ndani ya kanisa, kila utendaji wa adui ndani ya kanisa, kakabobo usele maketele shata makakatayabo rekasendelebo matelebo sayaba makotelebo sika. Kila operation ya giza ndani ya kanisa, kila operation ya giza na mawakala wa giza ndani ya kanisa hawana nafasi, hawana nafasi, hawana nafasi katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya mwamba. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya mwamba. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya mwamba. Rapapapapapa. Rekotelebo sekete. Rekotalabo sandarabo. Makatelebo sika. Marabo shetele mandalaba. Rekosetelebo. Katayabo sikandaraba. Nataka kusikia kila mtu akisema. Naomba vyombo vinyamaze. Nataka kusikia kila mtu akisema. Tamka kwa ajili ya kanisa. Naomba vyombo vyote vinyamaze. Nataka kusikia kila mtu anasema, tamka kwa ajili ya kanisa. Tamka kwa ajili ya kanisa. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Tamka kwa ajili ya kanisa. Tamka kwa ajili ya kanisa. Mareko satayaba. Reko shendele makura basika. Makatayabo sikanda maseke. Ro shendele makuria basika. Makotele mandorobo sika. Kanisa limejengwa juu ya msingi ambao ni ufahamu wa Kristo. Kanisa limejengwa juu ya msingi ambao ni ufahamu wa Kristo.
Yes.
Kanisa limejengwa juu ya msingi ambao ni ufahamu wa Kristo.
Yes.
Malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mgawanyiko ndani ya kanisa hauna nafasi kwa sababu yoyote ile. Kila mgawanyiko ndani ya kanisa hauna nafasi katika jina la Yesu Kristo. Na kila operation, kila hila za adui, kila mishale ya moto, kila mishale ya moto inayofanywa kinyume na kanisa, inayofanywa kinyume na kanisa haitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika hali zote, katika namna zote, katika mazingira yote, kanisa linashinda zaidi ya kushinda. Kanisa linashinda zaidi ya kushinda. Rasata ya makora mandala bakuria rekekete abosendere maya marikotara mandolobo ikaranda rabosika shete rabakuria masinde makorobo sendereba rikosete ya mandalaba Robo shetele mandalaba. Riko sanda la makuria basata. Robo bobo bobo sendelebo. Rikashata yaba. Enyi mawakala wa giza, hamna nafasi ndani ya kanisa. Enyi mawakala wa giza, hamna nafasi ndani ya kanisa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kaya basanda lamo. Rebo shetelema. Rikasanda ya monda. Makoto rabasika. Mandelebo shataraba. Rekesendelebo. Yatatata yabasika. Rikosendele makuri ya mashanta yabo. Rababobo siendelele baba. Itele mandolobo sakayaba. Shataya mandolobo. Kanisa. The Church of Christ. Shataya bakonda la masika. Kanisa la Kristo, mwili wa Kristo. Shataya ba. Rebo setele mandolobo shiteleba. Makotere mandolobo. Kanisa, kanisa, kanisa. Kanisa la Kristo liko salama sana. Robo shetele manda rabasika. Rabo sete. Kanisa la Kristo liko salama sana. Kanisa la Kristo liko salama sana. Kataramandelele bosa. Shataya baba baba. Reketele mandolobo seketa. The Church of Christ. Kataya basikete. Makatara mandolobo sekereba. Maketerebo shatalaba. Kataya bosika. Kanisa, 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 kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, mwili wake Kristo, mwili wake Kristo, mwili wake Kristo. Tayabos kelemandaraba. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Katika kila hali, katika kila namna. Makatalabo robo shetele mandalaba. Maketele mandorobosika. Roko shendele masika. Roko shendele mondaraba. Yandelele bobo satarabosika. The church, the church, the church, the church, the church. Kanisa, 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 kanisa. Nuru ndani ya kanisa, nuru ndani ya kanisa, nuru ndani ya kanisa, nuru ndani ya kanisa. Kweli ya Kristo, kweli ya Kristo, kweli ya Kristo, kweli ya Kristo. Kataya ba sekere mandolobo. Karamandelebo sikaya ba shetelebo. Ndani yake ndimo limokuwa uzima, ndani yake ndimo limokuwa uzima. Tena ni nuru, nuru ya watu, wala giza haikuliweza, wala giza haitaliweza, kwa sababu kanisa la Kristo ni nuru, kwa sababu kanisa la Kristo ni nuru, kwa sababu kanisa la Kristo ni nuru, kwa sababu kanisa la Kristo ni nuru. Linaangaza, linaangaza, linaangaza katika Tanzania, linaangaza Kigoma, linaangaza Kasulu, linaangaza Chamwino, linaangaza, linaangaza, linaangaza. Keterebo shatayaba, mandelelebo sikayaba, ketereba shatalabo, mandelebo sheterebo sakayaba, makokotele mandarabasika, robo shetele mandalaba. The Church of Christ, the Church of Christ, the Church of Christ. Kanisa la Kristo, kanisa la Kristo iliyo nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, linaangaza, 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 linaangaza. Katayabasika shetetete masika yaba elabo zanda la basika setere bakuri amanda la baba kotela bozaya mandore bosh ikazendele mandoro bosikayaba. Kanisa la Kristo, kanisa la Kristo linaangaza. Rebo shetele mandaraba. Giza haiwezi, giza haliwezi, giza haliwezi, giza haliwezi, giza haliwezi. Sikekeke baba maleko setera mandolobo shatalaba karamando zelelebobo shetelebo sika. Kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, The Church of Christ, the Church of Christ. Makotele mandorobo saya baba babash. Ah, katayabo. Roho wa Kristo, Roho wa neema, Roho wa Kristo, Roho wa neema, Roho utiaye uzima. Katayabo sikata ramasandalabo. Kila elimu ya mauti, kila elimu ya mauti, kila elimu ya mauti inamezwa na elimu ya uzima wa Kristo. Shatalabo. Rabo sandalaba kataya basika. Kokotara mandelebo shete. Ah. Kikotele mando robo saiba shetele mando. Kila elimu ya mauti inamezwa na elimu ya uzima ulio ndani ya Kristo Yesu, ulio ndani ya Kristo Yesu. The church, kanisa, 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 kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, kanisa la Kristo. Katika mambo yote, katika hali zote, katika nyakati zote, katika majira yote ambayo kanisa linapita, tunashinda zaidi ya kushinda. Katika kila nyakati, katika kila majira tutakayoyaendea kama kanisa, tunasema tunashinda zaidi ya kushinda. Operation ya giza kwa namna yoyote ile haitalishinda kanisa. Kakabobo sikaramando reko shatalabo saka rabo sendelema. Katayabo sika raka katelebo. Kanisa limesimama imara, kanisa limesimama imara, kanisa la Kristo limesimama imara. Shatalabosa reko sendelebo matetelebo shandaraba keterebo satayaba. The church, the church, the church, the church, the church of Christ. Kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, kanisa la Kristo. Katikati ya upinzani, katikati ya mabadiliko ya mazingira, kanisa halitabadilika. Katikati ya dhoruba kali, katikati ya dhoruba kali na mawimbi, kanisa linasimama imara. The church of Christ shall not be shaken. Kanisa halitatikiswa kwa sababu yoyote ile. Tumesimama imara kama kanisa, tumesimama imara kama kanisa. Roho zala la baba kirabo seketa kandolebo seketa. Kanisa, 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 the church of Christ. Katika kila majira, katika kila majira, katika mabadiliko ya majira, kanisa litasimama kwa sababu limejengwa juu ya msingi ulio imara, ambaye ni kweli ya Kristo, ambayo ni kweli ya Kristo. In the midst of persecution, katikati ya udhia wa kila namna, udhia wa kutengwa, udhia wa maneno, udhia wa hila, udhia wa kila namna, kanisa linasimama imara. Kanisa linasimama imara. Wala injili ya Kristo haiwezi kuwa compromised. Makatelebos rebo shenderebasika. The gospel shall not be compromised in any circumstance, in any situation, for whatever reasons, for whatever purpose. The gospel of Christ shall never be compromised. Katelemando rebo sayaba. Reko shetelebo saka. Ketelemando rebo sika. Walio wake wanaisikia sauti yake. Walio wa Kristo wanaisikia sauti ya mchungaji, na hao wanamfuata yeye. Ijapo wanaonekana kama wajinga, lakini hawatapotea.
Sababu wameisikia sauti ya mchungaji. Ketarabosa. Shetele mandolobo. Karebo sendere bashata. The gospel of Christ. Injili ya kweli haitakuwa compromise. Male krosatayaba. Lesanderebo. Kateabo sandaraba. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo, imo nguvu. Yes. Kalebro zalawa. Ekro salamandorobo. Mwa Yesu, imo nguvu, nguvu. Herabo setere mandolobo. Male krosetele mandorobo. Ye umo uweza. Kata ya bosandala. Arebo shetereba. Mareko senderebo. Ah. Weza. Oh, ushindi. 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 Ndani ya Kristo Yesu. Yes. Umo ushindi wa ajabu. Ketere satayaba. Maketerebo salabakora ndelebo. Umo uweza. In the blood of Jesus. Umo uweza usio wa kawaida. Yeah, imo nguvu. There is power. Wonder working power. Damuni mwa Yesu. Katika yeye iko nguvu isiyo ya kawaida. Yes. Keterebo shatalaba. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Naweza mpigia Yesu makofi ulipo. Naweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe ndio kanisa. Mwambie wewe ndio kanisa. Na malango ya kuzimu hayawezi kukushinda. Hayawezi kukushinda. Jipigie tena makofi mengi sana.
Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema ambao tumekuwa nao. Pastor David, Baba amekubariki sana kwa ajili ya maneno haya mazito na yenye nguvu sana, tena yaliyojawa uzima, uzima kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Nayo matangazo machache. Tangazo la kwanza ni kutambua wageni, lakini kabla sijatambua wageni, na tangazo kwa ajili ya kila mmoja wetu, na naomba tusikilizane vizuri sana. Haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Au tutaliongea kifamilia zaidi? Bwana asifiwe sana. Basi nitambue uwepo wa wageni. Kama tunao wageni mahali hapa, umetutembelea kwa mara ya kwanza, kuna wageni, tafadhali lau punga mkono tukufahamu. Oh, makofi mengi sana kwa ajili ya brother, makofi mengi kwa ajili ya dada pale. Basi nitoe nafasi, japo sio lazima, kama kuna mgeni anatamani kusalimia kusanyiko hili, nimpe kipaza sauti walau kwa dakika 2. Ni hiari, sio lazima. Kama yuko mgeni anatamani kulisalimia, basi asonge mbele hapa nimpatie kipaza sauti. Kama hakuna, basi ni jambo jema. Wageni, baada ya hapa mtaonana na Pastor Justin. Pastor Justin, yeah. Tuna ratiba baada ya hapa ya ushirika wa pamoja, hivyo basi naomba msiondoke. Basi kwa kusema hayo, ni waage watazamaji wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia, wakifuatilia matangazo haya ambayo yalikuwa yanaruka mbashara kabisa kutoka Grace Club Ukonga Stakishari, Dar es Salaam, Tanzania. Wewe ni baraka sana. Basi uwe na wakati mwema na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ciao. Amen. Amen. Matangazo yanayofuata baada ya hapa, naomba vijana baada ya kukamilisha ratiba hii ya chakula, ratiba ya darasa, tuonane. Na niwaombe tu vijana tujitahidi kuwahi sana kufika hapo, kwa sababu kuna kikao cha wachungaji leo.